Sababu haya yote ni matunda ya muziki ya. Lakini pia mmekuwa na kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform. Though kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa. Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa.
Watu waishaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya, na wengine tunaona wana perform mchana. Kwako wewe unatua Canada. Tumeona juzi kati Mbosso alikuwa anatupiana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada. Kama sijakosea nimeona uko na Prince George. Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Detail wewe.
sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yeye.
Anawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndo promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo. Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mnakuja huku hamtaki kuperform. Kama unakumbuka Zari ilimkuta, Rayvanny, Gigy Money, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara, na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa kwenye riziki, si unapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Okay. Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy, na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana bwana. Tulijua. Kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumeshare moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka, lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemisi mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio?
Mcheke.
Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku, jamani, show za Mega Stadium zile, na mimi singeenda nikasema sold out watu 30. Mngeposti watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK hii, si ndio?
Yeah.
So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukutana tusalimiana, tukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona. So
Maswali mawili ya mwisho, Harmonize. Last time Alikiba alivyokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana. Mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka official public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Kwa nini tusifanye? Mimi when it comes to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nawaheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na why not?
Alikiba.
Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you'll see why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa.
Okay.
Yeah, tukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss ni pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitengeneza Elekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza zinakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Naona okay, it's a nice idea. Kufanya so kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja, though zitakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa sana.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume ya. Hata mwanamke mume wake ana mchango kwake.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma yake. Kweli kabisa,
Sasa Posh Queen ulisema utamuoa, lakini tunaona slow slow unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani vitu official hapa, angekuwepo Posh.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndio wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivi anko watacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo mengi, kuna whispers pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia
Havifanikiwi.
umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy and I'm cool, I'm okay. Mimi kijana but I love her so much, I swear that.
That's great. Anthony.
Harmonize, umekuwa na pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower kwa Diamond. Hatujamuona pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto na Latifa, au tunaweka mipaka kidogo?
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu nilichoenda kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, nitakayezungumza atakipokeaje, as family atapokeaje. Inawezekana ukawa tuna moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana, labda kuna mtoto ukampongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Mari, still ni mdogo wangu, still he's my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Lakini personal ulimpongeza, sio? Ile labda kwenye simu.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi nina swali moja.
Ndio.
Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama vile viwanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akazungumza miaka yake 15 kwenye muziki, akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwamba nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta, kwa sababu amekuwa labda anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta.
Ambacho nakisema ni kweli.
Of course nisingesema, ungekosa swali. Ukikosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu, eh? Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaweza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua barabarani. Itakuwa ni mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua. Kwa bwana nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tuko Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Sawa sawa.
Eh.
Hamo, naona kila mmoja ameanza kukusifia. Mimi naomba nianze kukutupia lawama kwa niaba ya wasanii wenzako kwa sababu wewe ni shujaa.
Oho.
Mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi maana wewe ni shujaa. Kwa ushujaa wako naomba ulijibu hili swali kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana. Lakini ile impact ambayo mpaka sasa hizi sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana, kila mmoja kaiona kabisa hiyo hapo, lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba Harmonize maybe ametoa ngoma na Dimpoz za kuwakilisha kimataifa au Alikiba. Kwa Sava ndio hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii wa mnafeli wapi wa Tanzania? Kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi mziki zaidi na zaidi? Mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi,